Mambo vipi? Ni wakati wa kuangalia yale yanayoendelea ndani ya Hollywood, na hivi ndivyo mambo yanavyokuwa. Kama alivyotamka siku za nyuma, Terminator amerudi. Nyota wa movie ya The Wolverine amekuwa rafiki wa mkulima wa kahawa raia wa Ethiopia. Na kaa chonjo, Kardashians watarudi tena na tamthilia mpya ikiitwa I Am Cait. Haya na mengine mengi utayaona hapa katika Zulia Jekundu. Naitwa Mkamiti Kibayasi, hili ni Zulia Jekundu na VOA Swahili. Siku hizi basi kuna kila aina ya marashi. Kwa upande wako unataka kunukia kama Johnny Depp au ungependa kujua namna nyota huyo wa filamu anavyonukia? Habari ya mjini ni kwamba Depp amekubali kutangaza marashi ya kiume na ametia saini na brand ya Dior. Lakini marashi hayo ya kiume yatakuwa mtaani mwezi Septemba, ambapo bado hayajapewa jina.
And he was amazing, you know, he's out. It's so nice to see him.
I'll be back.
What?
Bruised, and I pulled muscles that I didn't know there were muscles in the parts I bruised.
Alisema atarudi, I will be back. Na kweli amerudi.
It was just sometimes a series of bruises, and yet weirdly I loved it.
Arnold Schwarzenegger amerudi na kitu Terminator Genisys. Ni mlolongo wa tano wa tamthilia ya Terminator katika filamu za sci-fi. Itapatikana duniani kote hapo Julai mosi, yaani siku 19 zijazo. Schwarzenegger alikuwa Australia wiki iliyopita kwa ajili ya premiere ya Genisys na alielezea shauku kubwa aliyokuwa nayo kurudi tena kwenye ulingo wa filamu za action.
Well, it was kind of like riding a bicycle, that you never really lose it.
Ndani ya jiji la wajanja, jiji la wasiolala, New York, alikuwepo Hugh Jackman akitangaza makala ya filamu yake mpya ya Dukali's Dream. Filamu hiyo ni kuhusu urafiki wa Jackman na mkulima wa kahawa nchini Ethiopia, pamoja na kutangaza biashara ya kahawa. Jackman ambaye aliigiza movie ya The Wolverine iliyompatia tuzo kwa ufundi alioonyesha, alionekana akipanda kahawa kwa mikono yake, lakini alipoulizwa jinsi The Wolverine anavyoipenda kahawa yake, alikuwa na haya ya kusema.
I love flat whites, but when I'm in Wolverine training, I've just got to take a black, unfortunately, which is now.
Naye Bruce Jenner, oops, Caitlyn Jenner ameandaa kitu. Kaa chonjo basi, Keeping Up with Kardashian, kwa sababu Caitlyn Jenner anakwenda kuwa nyota katika tamthilia mpya iliyopewa jina la I Am Cait. Mfululizo wa 8 wa tamthilia hiyo utaanza mwezi Julai katika channel ya E. Basi tamthilia hiyo itamchambua Bruce Jenner katika harakati zake zote za kubadilisha maungo ya mwili na maisha yake mapya, ambapo sasa anajulikana kama Caitlyn Jenner.
I never had until a couple of weeks ago, actually a professional come in and do my makeup.
Nakushukuru sana kuwa nami katika Zulia Jekundu na VOA Swahili. Basi angalia video mpya kabisa za muziki. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, najumuika tena nami wiki ijayo. Kwa sasa nasema kwa heri.
I wanna take shots with somebody. Shots, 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 shots. I wanna leave with somebody. Come on, come on. And we ain't gotta tell nobody. We ain't gotta tell nobody. Nobody.
What can everybody know what's good? But some gon' hate what's new.
You make it look like it's magic. Oh, yeah. 'Cause I see nobody. So high. Girl, you the one I want to want me. And if you want me, girl, you got me.
Je, unaifikiria vipi tamthilia mpya ya I Am Cait? Tuandikie kwenye Facebook kupitia facebook.com/VOA Swahili na Twitter @VOA Swahili, tag VOA Swahili.